Ninataka kile kilichoko ulimwengu wa roho Mungu akitoe huko kiliko, akilete halisi kwenye mikono yako. Sijaona watu wanaonielewa hapa, sijaona. Sikiliza, kuna picha iliyoko humo ndani unayotamani uwe mtu fulani, usimame eneo fulani, ukikaa namna hii hata ardhi ijue kuna mtu amesimama. Ninataka hicho unachokiona kwenye ulimwengu wa roho kitoke huko kiliko, hiyo fedha itoke huko, huyo mume atoke huko, hicho kiwanja kije, huo uchumi uje, hiyo kazi ije, huyo mume aje ukutane naye, ili umwone kwa macho ya damu na nyama ya kwamba kama Mungu aliponya, sitaki kusema ameponya wengine, nataka huo muujiza uje kwangu. Walioona ninatembea sijiwezi, waona ninatembea ninakimbia, wakiniambia ni nini, nimwambie mtu ni Bwana. Wakisema daktari, mbona tulikupa siku kadhaa, useme hizo ni za kwenu, vipimo vyenu vilikuwa vya kweli, lakini msemaji wa mwisho bado anasema ninatakiwa kuishi, ninatakiwa kufanya kitu fulani katika jina la Yesu. Sema amen. Hiyo ndiyo picha tunayotaka kuivuta kwenye ulimwengu wa roho, iwe halisi kwenye maisha yetu, kuona jambo kama Mungu anavyotaka kuona kabisa kabisa. Na mimi nataka nikwambie mbele za Mungu, na namshukuru Mungu kwamba kuna watu wanatutazama. Unaweza ukambadilisha Mungu wazo lake akafanya unavyotaka. Watu wameshtuka, hivi wewe Mlawi ni wa kumbadilisha Mungu? Ni mahubiri gani hayo? Mimi nataka nikwambie ni Mungu huyu huyu aliyetuma ujumbe kwa mtu anaitwa Hezekia, akamtuma nabii mkubwa akamwambia nenda kamwambie anakufa na hataishi. Kwa hiyo atengeneze mambo ya nyumba yake, aanze kugawa viwanja, aanze kusema hiki ni cha huyu, huyu mwanamke asirithiwe. Lakini Hezekia alisikia ile habari, hakukataa, alijua ametenda dhambi na ile hukumu ni ya kwake. Akamwambia Mungu, njoo tuwe na kikao. Kumbuka kuna mambo niliyoyafanya kwenye madhabahu yako, nilikutolea sadaka, nikajenga ili hekalu, mimi nimesimama kwenye maiki nikaita uwepo wa Mungu, nilikaa kwenye hii TV hapa watu wakakuona. Kuna sadaka nilitoa ikasaidia wachungaji, ikasaidia kanisa. Mungu, siwezi kufa kienyeji. Kumbuka niliyoyatenda, kumbuka nilipofanya kwa mjane, kumbuka nilipo. Mungu kumbuka. Zaburi ya 20, azikumbuke sadaka zako, akupelekee msaada na kukutimizia matakwa yako. Hezekia aliposema, mbingu ikaangalia, ikaona kuna kumbukumbu la vitu alivyofanya. Mungu aliahirisha.